Mwendo kwa kwitha wi thayũ nĩ wendi wa Ngai kana nĩ kwenda kwa Ngai.
Kwako kuwa unatembea ni mapenzi ya Mungu.
Ona ũitembea kuno kwenda kwa Ngai.
Kwako kuwa na nguvu ni mapenzi ya Mungu.
Ona wina vinya kuni kwenda kwa Ngai.
Lakini ni vizuri uelewe, sio kwa nguvu zako.
Na nĩ ũseo mana kana ũsu ti vinya waku.
Na unapotembea ni vizuri ujifunze kumtukuza Mungu.
Na nĩ ũseo ĩla ũtembea wĩmanyĩsye kũmũthaitha Ngai.
Maana sio kwa kumaanisha ya kwamba sisi wale tuko wazima ni wazuri kuliko wale wako hospitali.
Nũndũ kĩu kĩũmaanisha ithyĩ aima twĩ aseo mũno kũte ala me sivitalĩ.
Wale ambao wako hospitali wamelala.
Ala me sivitalĩ nĩmakomete.
Na sio vizuri sisi kama watu ambao tu wazima
Na ti ũseo ithyĩ ta andũ ala twĩ aima
tuingie kanisani na tuanze kulala,
tũlike kanisanĩ tũyambĩĩa ũkoma.
kwa sababu kuna wale wamelala na wanasikia hawana nafasi ya kumwabudu Mungu.
Nũndũ ve na ala makomete na nĩmekwĩw'a mai na mwanya wa ũmũthaitha Ngai.
Na kwa hivyo ukipata nafasi, ni vizuri ujifunze kuingia ndani ya Bwana na kumtukuza Bwana.
Na kwoou wakwata mwanya, nĩ ũseo ũkemanyĩsya kũthi mbee wa Ngai na kũmũthaitha Ngai.
Wengi wanakuja ndani ya kanisa
Aingĩ nĩmokaa kanisanĩ
na wanaanza kuangalia wale wengine
na mayambĩĩa ũsyaĩĩsya ala angĩ
wanafanya namna gani, wanaabudu namna gani, wanainua mikono namna gani, wanaimba namna gani.
mo meeka ata, methaitha ata, mokĩle moko moo ata, makwete kwina ata.
Ninataka kukuambia wewe umekuja ndani ya nyumba ya Mungu kumwabudu Mungu kibinafsi.
Nĩngwenda kũtavya kana we ũkie nyũmbanĩ ya Ngai kũmũthaitha Ngai we ta mũndũ.
Amen.
Amen.
Usifikiri kuna mtu ataabudu Mungu kwa niaba yako.
Ndũkatalĩle ve mũndũ ũthi ũmũthaitha Ngai kwondũ waku.
Ni wewe unajipeleka mbele ya Mungu.
No iwe mwene wĩtwaa vala ve Ngai.
Ndiyo tumekuja ndani ya nyumba ya Bwana,
Nĩw'o nĩtũkie nyũmbanĩ ya Mwĩai.
ndiyo tumekuja mahali tunakutana, lakini ni wewe unajipeleka kwa mbele za Mwenyezi Mungu.
Nĩw'o nĩtũkie vandũ vala tũmbanĩaa. Ĩndĩ nĩwe wĩtwaa mbee wa wĩthĩanu wa Ngai.
Ukikosa kujipeleka, utaenda nyumbani jinsi ulivyokuja.
Walea kwĩtwaa mbee wa Ngai wĩsyoka mũsyĩ ũilyĩ ũndũ ũilyĩ.
Haya sio makosa. And the topic of the message is remember your first love for God.
Mũtwe wa ũvoo wa ũmũnthĩ nĩ lilikana wendo waku wa mbee kwa Ngai.
Amen. That is the topic of the message.
Ũsu nĩw'o mũtwe wa ũvoo wa ũmũnthĩ.
In Revelation chapter 1, chapter 2, verses 1.
Ũvuan'yo kĩlungu kya kelĩ kwambĩĩa mũsoa wa mbee.
To the angel of the church in Ephesus write this.
Mwandĩke
These are the words of him who holds the seven stars in his right hand and walks among the seven golden lampstands. Verses 2. I know your deeds and your hard work and your perseverance. I know that you cannot tolerate the wicked men, but you have tested those who claim to be apostles, but are not, and have found them false. You have persevered and have endured hardship for my name, and have not grown weary. Yet I hold this against you. You have forsaken your first love. Remember the age from which you are fallen. Remember and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from this place. But you have this in your favor. You hate the practice of the Nicolaitans, which I also hate. Yeah, okay. Endelea.
Biblia yasya, mũandĩkĩe mũlaĩka wa ĩkanisa yĩla yĩ Eveso atĩĩ, maũndũ aa easya ũla ũkwataa ila ndata mũonza kw'okonĩ kwake kwa aũme, ũla ũendaa katĩ wa ila syĩndũ mũonza sya thaavu syĩkĩawa mataa. Nĩnĩnesĩ mawĩa maku, mathĩna wa wĩa waku, na wũmĩĩsyo waku, na kana ndũtonya kũmĩanĩsya na andũ athũku, na Asu mekwĩyĩta atũmwa na ti w'o, na wonie me akengani. Nĩweeyũmĩlye na nĩwũmĩĩsye kwondũ wa syĩtwa yakwa, na ndwaanoa. Ĩndĩ nĩ na ũndũ naku, nũndũ nũtiĩte wendo waku wa mbee. Lilikana ĩndĩ vala waumie ũkĩvalũka, na alyũla ngoo na ĩka mawĩa ala ma mbee. Kana ethĩwa ndũkwĩka ũu, ngooka kwaku, na ngaveta kĩndũ kyaku kya taa vandũ vakyo, walea kũalyũla ngoo. Ĩndĩ ũndũ ũũ wĩ naw'o, atĩ ũmenaa mawĩa ma Anikolai, ala nĩmenaa nakwa. Ũla wĩ na kũtũ nĩ ew'e ũndũ Veva ũnũũtavya makanisa. Ũla ũkĩlasya ngamũnenga we aye ũsyao wa mũtĩ wa thayũ ũla wĩ mũũndanĩ wa Ngai.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mwĩai nataĩwe.
For the few minutes while I want to teach that message today.
Nĩngwenda ũmanyĩsya ũvoo ũsu ũmũnthĩ.
Hapa kuna neno la Bwana ambaye Yohana aliambiwa aliandike na andikie kanisa la Efesus.
Vaa ve na ndeto ya Ngai yĩla Yoana weewie nĩandĩkĩe ĩkanisa ya Eveso.
Na unajua Yohana alikuwa ametumwa mahali,
Na nĩwĩsĩ Yoana nĩweekĩtwe vandũ.
na hapo Mungu akamtokea
Na vandũnĩ vau Ngai amumĩlĩla.
na akaanza, akaambiwa aandike barua kwa makanisa saba ambayo yalikuwa katika nchi ya Asia.
Na eewa nĩandĩkĩe makanisa valũa makanisa mũonza ala me nthĩ ya Asia.
Na kila kanisa inahusisha kiwango kimoja cha muamini.
Na kĩla kanisa nĩwaumĩte mũndũ ũmwe wa kũĩkĩĩa.
Amen.
Amen.
Ama every church represents a certain believer in the church.
Kana kĩla kanisa nĩwaũngamĩte mũndũ mũna mũĩkĩĩi nthĩnĩ wa kanisa ũsu.
Yani represents, yani
Yaani nĩwaũngamĩte.
kila ikanisa wewe niandikia ikanisa la Efeso, ni vizuri uelewe kuna mshirika anafanana na hiyo kanisa la Efeso.
Nĩ ũseo ũkamanya kana ĩla weew'a kana nĩngũandĩka ĩkanisa ya Eveso, ve na mũshirika ũvw'ananĩte na ĩkanisa yĩu ya Eveso.
Kwa hivyo ni kumaanisha anaposema ninaandikia kanisa ya Efeso,
Kwoou yĩla ũkwĩw'a nĩngũandĩka ĩkanisa ya Eveso,
ni mshirika ambaye matendo yake yanafanana na hayo ya Efeso.
nĩ mũndũ wa kanisa, nĩ mũshirika meko make mavw'anene na asu ma Eveso.
Na kwa hivyo akasema mwandikie, andikia kanisa la Efeso
Na kwoou eew'a andĩke ĩkanisa ya Eveso
ya kwamba ninajua matendo yako.
kana nĩnĩsĩ meko maku.
Nani anasema hivyo?
Nũũ ũla ũkwasya ũu?
Ni Yesu anasema ninayajua matendo yako
Nĩ Yesũ kwasya kana nĩnĩsĩ meko maku,
na ninajua bidii ambao unaweka
na nĩnĩsĩ kĩthito kĩla wĩkĩĩte,
na ninajua msimamo wako,
na nĩnĩsĩ mũũngamo waku,
ya kwamba wewe haupendi mambo yasiyo ya kweli.
kana we ndwendaa maũndũ ala mate ma w'o.
Wewe ni mtu ambaye hataki mambo yasiyo ya kweli,
Wĩ mũndũ ũla ũtendaa maũndũ ala mate ma w'o,
na wewe msimamo wako ni mzuri,
na mũũngamo waku nĩ mũseo.
na tena unachukia ama unakatana na watu ambao wanajiita watu wa Mungu, lakini matendo yao ni kinyume.
Na ĩngĩ nũleanaa na andũ ala meyĩtaa andũ ma Ngai, ĩndĩ meko moo mailyĩ ta ũu.
Na wewe unakatana na wao,
We nũleanaa namo.
tena umekatana na mafunzo ya watu wengine ambao wameleta, ambao ni mafunzo ya Nikolai. Ya Nikolai ni watu wa kuamini mapepo na mashetani.
Na yĩngĩ we nũleete momanyĩsyo ma andũ makwĩyĩtaa Nikolai. Anikolai Ũtendaa momanyĩsyo mathũku.
Yeye ni mshirika ambaye anakataa na mambo mabaya,
We nĩ mũshirika ũla ũleanaa na maũndũ onthe mathũku.
lakini Bwana anasema ako na jambo moja kinyume yake,
Ĩndĩ Mwĩai easya kana we e na ũndũ wa ũmwe kinyume nake,
ya kwamba ameacha upendo wa kwanza,
kana we nũtiĩte wendo wa mbee,
na anaambiwa ya kwamba kumbuka mahali ulianguka.
na etawe kana lilikana vala wavalũkĩile.
Amen.
Amen.
Na urudi mahali umeanguka,
Na ũisyoka vala wavalũkĩile.
maana msimamo uko nayo.
Nũndũ mũũngamo wĩ naw'o.
Umekataa mafunzo ya Wanikolai
Nũleete momanyĩsyo ma Anikolai.
na umekatana na watu ambao wanajiita apostles, lakini wao unaona ni wanyang'anyi.
We nũleanĩte na andũ makwĩyĩta apostles, ĩndĩ nũkwona mo nĩ avenani.
Lakini Bwana anasema ako na jambo moja kinyume yako,
Ĩndĩ Mwĩai easya e na ũndũ ũmwe kinyume naku,
ya kwamba umeacha upendo wa kwanza.
kana we nũtiĩte wendo wa mbee.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Upendo wa kwanza umeacha.
Wendo wa mbee nũtiĩte.
Upendo wa kwanza wa kupenda Mungu umeacha.
Wendo wa mbee wa kũmwenda Ngai nũtiĩte.
Na Bwana anasema urudi mahali uliachia.
Na Mwĩai easya syoka vandũ vala wootiile.
Ikiwa hautafanya hivyo,
Na ethĩwa ndwĩka ũu,
atakuja haraka,
na akoka aũveta,
atakuja haraka
akoka na mĩtũkĩ,
na ataondoa ile taa, ataondoa.
na akaveta ũla taa, akaũveta.
Haleluya, ataondoa kutoka kwako.
Haleluya. Akaveta kuma vala ũĩ.
Pigia Bwana makofi.
Akũyange Yesu moko.
Ataondoa, ataondoa ile neema, ataondoa ule mwito,
Akaveta, akaveta ũla mumo, akaveta ũla wito,
atakuacha utembee peke yako,
akotia wĩ weka.
maana unamfanyia Mungu kazi kwa sababu anatembea na wewe, lakini kwa sababu umesahau,
Nũndũ wĩthũkũma Ngai, nũndũ aendanĩte vamwe naku. Nĩndĩ we nũũlĩte,
atakuja na ataondoa.
akoka na ũveta. Ĩthukĩĩsye.
Wendo wa mbee tene
Zamani kuna mambo ulikuwa unafanya Mungu,
Ve maũndũ ala weekaa ma Ngai.
ulikuwa mwanakwaya,
Waĩ mũndũ wa kwaya, nĩwaekie.
uliacha. Ulikuwa wa praise and worship,
Waĩ mũndũ wa kũtaĩa praise and worship, nĩwaekie.
uliacha. Kuna kiwango Mungu alikuita ufanye,
Ve kĩwango Ngai wakwĩtie ũtethye, nĩwaekie.
uliacha. Amen.
Amen.
Ulikuwa na bidii, ulikuwa na bidii, uliacha hiyo bidii.
Waĩ na bidii, waĩ na kĩthito, nĩwaekie kĩthito kĩu.
Ulikuwa unakuja kanisani mapema,
Woka kanisani tene.
saa hii unaingia zile za Anania na Safira.
Oyu ũkana mwendo wa Salamina na Anania.
Amen.
Amen.
Ulikuwa mtu wa maombi, wakati wa muombi, ulikuwa mtu wa kutia wengine bidii,
Waĩ mũndũ wa mboya, oyu ndũvoyaa. Waĩ mũndũ wa kwĩkĩa bidii, oyu nĩwekete.
saa hii umeacha. Bwana anasema kumbuka mahali ulianguka,
Na Mwĩai easya, lilikana vala wavalũkĩile, na ũisyoka yĩngĩ.
rudi tena, maana usipofanya namna hiyo, ataondoa taa yako mahali pake.
Nũndũ walea kwĩka ũu, akaveta taa waku vandũ vaw'o.
Haleluya!
Haleluya.
Ataondoa, ataondoa taa yake ile ya kumulikia.
Akaveta, akaveta taa yake, taa ũmulĩkĩlaa, akaveta.
Nini kilifanyika?
Nĩ kyaũ kyeekĩkie?
Nini kilifanyika?
Nĩ kyaũ kyeekĩkie?
Wandugu, nini kilifanyika?
Ana-a-asa, nĩ kyaũ kyeekĩkie?
Ulikuwa wanakwaya, nini kilifanyika?
Waĩ mũndũ wa kwaya. Nĩ kyaũ kyeekĩkie?
Bwana anasema uandikiwe barua na barua imefika kwako sasa.
Asa easya atĩĩ, ũandĩkĩwe valũa. Valũa nĩwavika vala ũĩ.
Bwana anasema hivi, mahali uliangukia,
Mwĩai easya atĩĩ, syoka vala wavalũkĩile.
Nilikutana na ndugu mmoja niliyokoka enzi hizo huko sehemu za nyumbani.
Ila wambie kutenga tena na akaiteka.
Wakati ameanza kupiga cheka tena, Mungu akaondoa taa. Huyu Mungu akaanguka kabisa kabisa.
Na
Na waliokuwa wanaendelea vizuri wakazidi kuendelea vizuri, naye akazidi kurudi nyuma.
andũ mona Ngai nũmwanangia saa sya kũna biashara.
Wengine walikuwa wanaona Mungu anawaharibia wakati wa kufanya biashara,
Mosa masaa ma Ngai makũna biashara.
wakachukua muda wa Mungu wa kufanya biashara, Mungu akachukua hiyo taa akaondoa.
Nake biashara zao zikaisha
Biashara sio sana na mambo ya ukoo.
na wakaanza kukopa. Mungu Ngai ataumia taa.
Kwa sababu Mungu anasema nitaondoa taa.
Amen.
Amen.
Akaondoa mwana satani uketawa.
Akabeta. Ndugu, taa huwa inaondolewa,
Oketa
inakuwa tofali inapigwa mawe, unaweza kuchukua mwenye ameanguka tu.
waelewa. Basi taa inaondolewa.
Ndugu, taa ni mupete.
Amen.
Amen.
Bwana anasema hivi,
Mwĩai easya atĩĩ,
kumbuka maneno ya kwanza,
lilikana mandeto sya mbee,
vile ulikuwa unapenda Mungu,
ũndũ wamendete Ngai,
vile ulikuwa unaacha kazi yako,
ũndũ watia wĩa waku,
vile ulikuwa unamtumikia Mungu.
ũndũ wamũthũkũma Ngai, lilikana wendo wa mbee na ũisyoka vau noyĩendeea na ũmũtaĩa Ngai.
Kumbuka upendo wa kwanza na urudi hapo, uendelee na kumtumikia Mungu. Na neno linasema, na yule atavumilia.
Biblia yasya atĩĩ, nola ũkamũsyokea koomĩĩsya.
Amen.
Amen.
Nitakupa uwezo wa kula matunda.
Ngamũnenga ũtonyi wa kũya ũsyao. Amen.
Ndugu, unatakiwa uwe mtu wa kuvumilia
Mwĩĩtu-a-asa nũkwenda ũndũ wa kũmĩĩsya kũvikĩĩa mũminũkĩlyo.
mpaka mwisho. Wengine wanachoka na kuingia kwa kanisa.
Angĩ nĩmo mwanze kũlika kanisa, yaani hakuna dhambi walitenda, lakini wao walikuwa wageni. Leo ni Jumapili, hata sijui kama nitaenda, sijui kama nitaenda, sitembezi. Lakini hapo mbeleni ulikuwa unahisi kazi ya Mungu ikitajwa unajawa, lakini siku hizi ikisema unajawa na complaints. Yaani nikisema jawa umejawa na complaints. Kwani hawafahamu mikono ni mibaya. Shida sio wewe. Amen. Usione shida ni wewe. Kuna kitu kimeingia ndani yako chenye kinafanya complaints. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Amen.
wengine walikuwa wanaitwa watajua ujinga hapo hapo. Mungu alichukua pia watu inawafanya wamwabudu akiondoa,
Ona
hata walifukuzwa,
Amen. Mekata Samson.
wanafanya tu kama Samson.
Samson yetĩkĩra enjwa nzw'ĩĩ.
Samson alipokubali akanyolewa nywele.
Amen.
Amen.
Na nzw'ĩĩ yenjwa.
Na nywele ikanyolewa.
Ĩla waendie
Wakati alienda,
asũanĩa Ngai e vamwe nake.
alikuwa anafikiria Mungu ako pamoja naye.
Ĩndĩ ĩla wookĩlile eethĩa nĩwenziwe.
Lakini wakati alisimama, akapata kumbe limenyolewa.
Biblia yasya syokea wendo wa mbee.
Biblia inasema rudia upendo wa kwanza, kwa sababu ninao jambo nawe.
Nũndũ nĩ ũndũ naku nĩwatiie wendo wa mbee,
Uliacha upendo ulio wa kwanza,
nĩwatutaa kanisa, nĩwaekie, nĩwathambasya kanisa, nĩwakolile.
ulikuwa unasafisha kanisa, siku hizi husafishi. Ulikuwa unaosha kanisa, uliacha.
Wewe wa kwanza ni uwezo na yu nĩwakolile.
Ulikuwa wa praise and worship, ulikuwa unatrainiwa, na siku hizi uliacha.
Wewe
Ulikuwa baba mwenye bidii, na siku hizi umeacha.
na yu nĩwakolile. Waĩ mwanake wa Kristo, na yu nĩwakolile.
Ulikuwa ndugu mwenye bidii, siku hizi umeacha.
Ngai asya syokea wendo wake.
Mungu anasema rudia upendo wako,
Easya syokea wendo wake.
rudi kwa upendo wako.
Amen.
Amen.
Wendo wake.
Upendo wa kwanza, upendo wa kwanza ndio
Wendo wa mbee syokea. Wasokea wendo wa mbee.
ukirudia upendo wa kwanza, Mungu atatembea pamoja nawe.
Ngai akatembea vamwe naku. Ngai akatembea vamwe naku.
Mungu atatembea pamoja nawe.
Na Ngai atembea vamwe naku.
Na Mungu akitembea pamoja nawe, nataka kukuambia, hata mapepo, hata shetani mwenyewe, hata akija, ni yeye atakimbia, kwa sababu unatembea na Mungu.
Yendo kutavia. Ona maimu. Ona Satani mwene. Ona oka. Ona usema. Autembea vamwe. Don't miss your kanisa.
Ndũkatate ũtĩo wa kyumwa ũkĩte.
I have a message.
Nena ũtũmani.
We are not
Kuna watu hapa wanaogopa adui.
kabisa.
Ukawachuma
Ndio
au utaogopa adui tena.
Bwana.
Ni hata
Mimi nimekuwa
nini itotamanya ũvoo makanisa nondu yandĩkĩtwe nthĩnĩ wa Biblia.
Haijalishi
Tuyukule nĩ mũkũka kana mũkose kũka.
lakini vile Biblia inasema,
Indi ũndũ uandĩkĩte.
I will preach
Nĩ ũtavany'a ũu,
I will
nĩ ũtavany'a ũu ĩndĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
katika jina la
Bwana Yesu asifiwe.
But there is
Vena revival kana kũvuũkyo ũkĩte. Na nĩngwenda kũmũtavya tuyũkũlany'a mũndũ ailyĩ ata.
haijalishi mtu ako namna gani. We will preach the gospel as it is written in the Word of God.
Twĩtavany'a ũvoo ũũ o tondũ ũilyĩ kuma ndetonĩ ya Ngai.
Amen.
Amen.
Hatutavaka ama tuvalishe uniform
Tũtithi kwova kĩndũ kana twĩkĩe uniform
as it is.
o ũndũ ũvoo ũsu ũilyĩ.
Ndio sababu unaona nakemea wananchi.
Nĩkyo kĩtumi ũkwona ndikemea ana ma mũika.
You better go to another church
Nĩkamanthe kanisa ũngĩ
kuliko kukaa na nyinyi hapa.
kũte kwĩkala nenyu vaa.
Amen.
Amen.
Na ndiye ndio kusoma Mungu
Na nikitaka kuwatengeneza mkuje sana.
miaka
Miaka inakuja kuniambia pastor, niwandeise. Wona na mbele na uthesye.
nilitoka kwa usiku.
Numie kwa ũtukũ. Amen.
Nikakutana na mama.
Vekala nethete inyake.
Na yeye
Na nikapewa amri vizuri.
akeya ikanisa
Na akapewa amri vizuri, akaambiwa nenda ukae vizuri.
keka wasindiwe ni mwana
Angekuwa ameshindwa na vijana,
ona neza
Hata angeonekana
ila kama oh
na kile kijana alikuwa
na huyu namjua.
ona na kwa watia na yo
na hata nikipeleka kwa ameingia tu.
mundu akenda aketo kuwete undu wa na ibaiwa kwa
Mtu ambaye ameoa na bibi anataka kupost akiwa kwake.
hiyo kitu tunakataa.
Kiu kitu lea
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Amen.
Amen. Kumanya Yesu moko.
Ema maundu mazanise na kwitina.
Kama mambo yalishindikana hapo nyuma,
Ona etwa maundu makutie kwitina.
hata kama imeharibika hapo mbeleni,
Ona etwa wasinge ciana cia kananga kwitina.
hata kama ulizaa watoto wakufika sita hapo nyuma,
Ila watuka utakiwa
wakati umeokoka na ukaombewa,
na wakolewa utwika kiumbe cheo.
unafanyika kiumbe kipya.
Ngaine kukalila mawe
Mungu atakuhesabia uliyotenda hapo nyuma,
ona ciana 10 utaolewa watoto wako 10
hata kama umeokoka ulitoa na sana zangu zile 10,
nundu ni waungamie ulisimama ila wamie utake.
kwa sababu ulisimama wakati uliokoka.
Amen.
Amen.
Ulizaliwa upya.
Niwasiku bila
Sahau mambo ya zamani.
Mungu ni mambo matene ungama mti
Simama imara. Naletela Jehova.
Na ungoje Bwana.
Mungu akaupata nguvu.
Mtu akatoka huko
Yote na watu.
ungoje maneno.
Amen.
Amen.
Na ile ya
Na upata watoto wakiwa wamekalia neti.
sikiite neti. Na
Na wale wengine wakisema hakuna watoto sita.
Ngai kuma yila watangĩiwe
Mungu anafahamu tangu uliokoka ulikaa Maisha matakatifu.
Yesu ora wekana tena.
Hakumbuki hizo enzi ulikuwa unakaa nazo.
Ona ewe wa Mr. Mrs. Everybody.
Na hata hapo nyuma kama ulikuwa bibi na bwana ya kila mtu,
Wamina utangiwa.
ukimaliza kuokoka, amen, Ngai
Amen. Mungu anaona kiumbe kipya.
kiumbe cheo
Kwanza siasa anaona mwanamke ambaye hamjui mwanaume.
anatazama aone mundu muka ewa pamwese mundu mume nule watangile aome
Nuru alipookoka wanaume wote, hata wakiwa na pesa, hata wakiwa milionea, hata wakiwa milionea, achana na wao, wekakaa katika maisha haya.
ona mena ona milionea ona mena milionea awe kana nini wa mayo wa wako ushukuru yule alikwambia kwa wako.
Yesu
Mwambie tangu nilipompokea Yesu ninatwĩkĩwe kiumbe cheo
nilipata kiumbe kipya. Tumbo yako haijazaa,
ĩthuĩ yasya yĩngĩ
tumbo haijazaa,
yasya anĩngũkunga
na ninasimama na unaingiza mkate wa watu.
wakiuliza utaolewa ni nani?
Bwana aliniokoa
Mwienge wamtangĩire ese akifahamu vyema kabisa.
akiwa akijua juma lingine
Wiki ingine
nilipatiwa mara
ninaekekwa mara tano,
5,
mara tano kwa sababu ya kung'ang'ana.
nikupea Mungu
Ndugu dada,
yaani Mungu sasa ule wa kupea
dada anaye jina Tobea,
niambie etawa mimi
na Tobea alikuwa anaitwa mashida,
athina mupaka atwa wewe
akapata shida mpaka akaolewa bibi na mwanamke, akapata bibi mwanamke, akaolewa mwanamke, bibi bwana akaolewa mwanamke, na akaja
atwa waniwe atwa waniwe naye baba tuweze wewe na oka oka eja ngangani wonu kuleke
akapata ndani ili jua tumeiwasha moto, amubidi akaolewa.
muthiki atake. Amen.
Amen.
Akasema nitaolewa na mwanaume.
Asante. Sasa wale
Nitaolewa na mwanaume.
Mungu
Nitaolewa na watoto watatu. Lakini nitaolewa na mwanaume. Hata hiyo jina akaikataa. Haleluya.
akaikataa huyo dada akiwa na watoto watatu, huyo na mtoto akakaa ndani ya Mungu akatengeneza, ikawa kama wateja, akakaa kama stara magari na ile ya mchana.
Mwĩtu ena yubi numwisi ekala ngaini atengenezwa wethea etawasia ekala sitani na watoto watatu. Amen.
Amen.
Tukiwa katika crusade uko karakara.
Hakwindi wa kusema Mungu karakara.
Amen.
Amen.
Tukarudi ingine naye alikuwa wa praise and worship.
Bwana wa Hawe wapendo wote.
Akaendelea, akaendelea, mwanaume mmoja akamwona,
Endelea. Aendelea. Mungu akona.
akasema yule
Asaya. Niwembe.
na akatumana na wakaingia ng'ang'ana
Akumana. Wazee mandingana.
watatu, akasema ule msichana asikuwe makoka bora nahitaji sijaoa
Anakatu. Uona sawonetu. Unaona tobeza kosh. Ni mukwenda. Mani na
nitachelewa wapi?
Kuya saliwa.
Akaniambia ningali tu ninaendelea na kuamini.
Ambiati. Nini kalete kai. Asante sana.
Satani
Shetani ni Mungu mbaya. Yule kuzaa
ethwa na
akafanya harusi. Wanawake wakiwa watatu.
anaambĩte na akamkana nekala Ilovi nyumbani zake, nyumbani zake, zake Ilovi.
Sasa hivi ameambia yeye wanaishi Nairobi. Nyumba zake. Nyumba zake. Wana wanaishi Nairobi.
Haleluya!
Haleluya.
Okaambia Cosmas pamoja na mama pamoja na Mbegi, mulijipange vizuri, pokea 500 bure katika jina la Yesu.
Akuja akaniambia pamoja na ni Bure.
Pigia Bwana makofi.
Wewe moyo ũmanthe wosu. Amen.
Wacheni kuchezea neno la Bwana.
Ĩkakũthaũkĩa ndeto ya Ngai.
Amen. Inabadilisha.
Nĩyalyũlaa. Shetani kazi yake ni kucheza na neno. Opposite. Kuna nyumba ya kulea ilikuwa Nairobi, akapelekwa hapa kwa Mungu, pelekwa jirani.
Na kulingana na mpango wake.
Na yeye kulingana na mpango wa Mungu, nyumba zake zilikuwa Nairobi.
Nyumba syake lakini shetani mwĩkalio wa mũnyũ.
Lakini shetani anamweka wa moyo.
Sema no.
Amen.
Sema no.
Amen.
Nitarudia upendo wa kwanza.
Ngaũsyokea nzĩa ĩla ya mbee, wendo wa mbee. Alipatikana kwa crusade.
Ona
Hata utaonekana ukiwa mahali. Wacheni niwaambie wapendwa,
Sisia.
tazama,
Wewe wa Cosmas na crusade.
sikia Cosmas ako na crusade mahali,
Wewe wa Mama siku.
sikia kuna kongamano ziko mahali, shika njia tu ukweli.
Wakati ya mwana. Bae
Hapo wasichana waliisha.
Bali
Hapo unaweza ishi miaka bila kupata watoto, kwa sababu mwenye alikuwa ameolewa.
no
Na hata wengine wasichana wadogo wanaendelea kuolewa.
lakini kusikia Cosmas crusade.
Yesu anarudi nani? Na kule wengine
Utampata
utaenda kupata hata yeye akiwa anakungoja.
ona kama
Kitu kingoja hapa. Kuna Yesu kwamba
upendo
wendo wa mbere ũcokere nĩtũcokei wendo wa mbere.
urudie upendo wa kwanza. Urudie kwenda sababu
Bila kuficha, kuna ndugu ambao wamefunga na Mungu
mwana
nibariki na dada, nibariki na dada.
mwana kama
Kuna hata dada umefunga, nibariki na ndugu.
mwana mwana.
Ĩndĩ thĩna iko hapo. Wanaume hawaendi sehemu wanawake huwa wanataka. Mfanyikazi wa Abrahamu alienda mahali walikuwa wanachota maji, ndipo walienda kupotea. Ndugu, ukizidi kuona watu malini kama Yesu, dada, utaolewa kwa kongamano hauendi, kuna kongamano mahali pengine hauendi. Utaonekana lini? Utaonekana lini? Utaonekana lini? Kwa sababu ni mpaka ukiweka mahali unaweza kuonekana. Mungu na kubariki.
Haleluya.
Haleluya.
Upendo wa kwanza.
Wendo wa mbere,
Upendo wa kwanza.
wendo wa mbere. Ona hapo wamethukĩĩsya, utajua nimeanza kuliko upendo wa kwanza. Pita kupita hiyo njia ya urithi, ni heri nijue pingu, ni heri nijue pingu. Sitakubali watoto wetu wapatwe na muguka na pombe, hao tutawachukua, tutawanyakua. Hapana, ni kuwanyang'anya kutoka kwa wao kwa moto tu, unawaingiza ndani. Mtu mmoja akasema watu wakikosa kuokoka vipi? Huyu alikuwa
Wa no nĩsĩ. Ũvoo nĩ ũvoo ũla wa w'o ki. Vijana, usiingie kwa muguka kwa sababu unataka kuoa. Usiingie kwa usini ukisema unataka kuoa. Ogopa hiyo kitu. Na ni wazazi kupenda kwako. Na unaweza kuwa wewe si mhubiri, lakini unaweza kuja mahali hapo ulilie Mungu. Mwambie Mungu, saidia watoto wangu na watoto wako watakuelewa.
Simama.
Yesu
Upendo wa kwanza.
Wendo wa mbee,
Amen. Upendo wa kwanza.
wendo wa mbee
Nini ulikuwa unafanya umeacha?
Nĩ kyaũ wekaa ũlekanĩte nakyo?
Ni kwa nini umeacha?
Nĩkĩ ũtiĩte?
Ulikuwa unakuja kesha saa hii haukuji.
Nĩwokaa kesho ũimũka.
Ulikuwa unakuja kwa maombi saa hii haukuji.
Nĩwokaa mboya na ũimũka.
Ulikuwa unaenda kwa kijiji kwa maombi saa hii umenyamaza.
Nĩwendaa mboya kũtavany'a ũvoo ũimwĩthukĩĩsya.
Nini imefanyika?
Nĩ kyaũ kyeekĩkie?
Bwana anasema hivi,
Mwĩai asante.
kumbuka mahali ulianguka,
Lilikana vala wavalũkĩile.
rudi pale, rudi pale.
Na ũisyoka. Na ũisyoka vo.
Akiniita